Tuendelee na Kurasa. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Elias Kwandikwa amekagua miradi yakiwamo shamba la mpunga ekari zaidi ya 2700 na mabwawa ya samaki inayoendeshwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kikosi cha 837 Chita wilayani Ifakara mkoani Morogoro. Kwa upande wao, mkuu wa JKT Brigedia Jenerali Rajabu Mabele na mwenyekiti wa kamati ya kilimo mkakati, mifugo na uvuvi JKT Kanali Hassani Mabena wanaelezea hali ilivyo kwa kifupi.
Ya vijana, lakini na kubwa zaidi ndio ile kuona kwamba tunaweza angalau kutoa mchango mkubwa sana kwenye taifa letu. Yako mambo mengi ambayo sio rahisi kuyazungumza. Sisi kama wizara, kupitia taasisi zetu ambazo ziko kwenye wizara tunafanya kazi. Na leo tumeona miradi hii kama mlivyoshuhudia kwamba tuna mradi wa umwagiliaji. Na mradi wa umwagiliaji huu ni kwamba niseme tu mimi nimefurahi sana kuona mradi ambao nilikuwa na usoma kwenye makaratasi tangu nilipopewa jukumu hili la kuwa kwenye hii taasisi kwenye wizara yetu. Lakini nikawa na shauku kwa namna ambavyo mipango imepangwa, nikawa na shauku ya kufika.
Tunataka kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linajitegemea kwa chakula ili kuipunguzia serikali mzigo wa kulisha vijana, mzigo wa kulea vijana wanaokuja ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini nia yetu hasa ni kwamba ifikapo 24 25 kuwa tuna uwezo wa kujitegemea kabisa kwa chakula, kwamba tusitegemee tena serikali katika chakula kwa ajili ya kulisha vijana.
Serikali yetu iko katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na chakula salama kwa taifa. Sasa JKT tukiwa tuna maeneo makubwa, tukiwa tuna watu, basi kwa kushirikiana na hizo taasisi nyingine na wizara nyingine zenye dhamana ya kilimo pamoja na mifugo na uvuvi, basi tuhakikishe kwamba tunaimarisha kwenye maeneo hayo ili kuweza kupata chakula kingi ambacho kitatumika kwa Watanzania, lakini ziada ile inaweza ikauzwa nje kwa ajili ya kuliongezea kipato taifa letu.